Haya, Wakristo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwanza swali ni niko na dakika ngapi?
Tatu.
Dakika 3. Kwa hivyo naweza jinafasi Haya, asante.
kabisa.
Kwanza tumeshaelewa kwamba majini wote, sawa mwalimu?
Naam.
Wanaenda motoni. Sawa?
Ndio.
Swali ninauliza. Swali nzuri. Kuna haja nitumie dakika 3. Wasije akasingizia mvua. Wapi andiko hao majini waliosilimu watapata uzima wa milele?
We. Haya.
Maswali yameisha. Yaani Wakristo wamefilisika.
Kuchukua.
Hata muda ameacha.
Ndio uweke vizuri.
Kwa hiyo unachukua zangu 5 na zake 3, nitaenda 8. Ameniachia.
Dakika 5.
Ameniachia muda, kwa hivyo nashukuru sana mchungaji, Mungu akubariki sana. Waislamu wote wanaenda peponi. 43:68 Qur'an.
43:68 Qur'ani.
Hiyo ndio Qur'ani, sio nasoma Qur'ani. Hiyo hapo.
Hii hajaiona.
Twende.
Anavaa miwani ya mbao.
Kifikia
Inasema Bismillahirrahmanirrahim.
Naam.
Enyi waja wangu mlio wazuri,
Enyi waja wangu mlio wazuri,
hamtakuwa na hofu siku hiyo wala hamtahuzunika.
Mungu ndani ya Qur'ani anazungumza na sisi, atuambie enyi waja wangu mlio wazuri, siku hiyo hamtapata hofu.
Waja wangu ambao waliziamini aya zetu, na walikuwa Waislamu kamili,
Waja wangu ambao asante, na walikuwa Waislamu kamili, wapi?
ingieni Bustanini, yani peponi, nyinyi na wake zenu mtafurahishwa humo.
Ndio. Qur'ani imekauka, Mungu azungumze na Waislamu hapo. Sasa ama pasa wanatoa pepo kwa jina la Yesu na wamesema hivyo ni kweli, lakini Yesu ashatuambia kuhusu habari zao 7:21 kitabu cha Mathayo.
Kitabu ni cha Mathayo.
Twende haraka haraka mwalimu
Mtakatifu 7:21.
Inasemaje?
Ninayo hii hapa, inasema. Inasema.
Twende.
Si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana,
Sio wote waniitao Bwana wataingia mle juu mbinguni, bali ni wale na mwini wako ya muzimu lakini nethi Yesu agaitha musikiti ndathi kanisani natuika Muislamu neyo na misiandiko Yesu athaitha musikitini mapasta maina umiandiko thini wa Bible Yesu aenda kanisa kou umo mundu mpaka tumine mkutano Yesu musikitini muyo mumia.
Nebo Inasema si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana,
Soma andiko hiyo. Yesu asema si kila mtu aniitaye Bwana Bwana
atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
asante, Ndiyo.
Wengi wataniambia siku ile,
Yesu wengi atamwambia Bwana Yesu siku ya mwisho, Bwana Yesu, Bwana Yesu,
Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako,
tulifanya unabii duniani in the name of Jesus.
Na kwa jina lako kutoa pepo,
Na katika jina ya Yesu toka pepo.
Na kwa jina lako kufanya miujiza mingi,
Katika jina la Yesu nafanya miujiza, kiwete natembea na kipofu anaona katika jina la Yesu. Ndiyo.
Ndipo nitawaambia dhahiri,
Siku hiyo Wakristo mnaambiwa,
sikuwajua nyinyi kamwe,
mimi siwajui hata kidogo, maikwa kwa ndimwezi.
ondokeni kwangu nyinyi mtendao maovu.
Kwa hivyo kabla mfukuzwe na Yesu, kuweni Waislamu. Yesu ambia ondokeni kwangu, mimi siwajui. Sasa hawa mapasta hawa Mungu ashawazungumzia 56 Yeremia.
Kitabu ni cha Yeremia.
Haraka haraka mwalimu.
Nishafika mwalimu.
Ndio.
50 mstari wake wa 6.
Ndio.
Watu wangu, watu wangu.
Sasa Mungu anaongea na Wakristo, anambia watu wangu, watu wangu
wamekuwa kondoo waliopotea.
Ingia, ingia uwe moja wa kondoo. Mungu asema watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea.
Wachungaji wao wachungaji wao Wamewapoteza.
Hao wamefanyaje? Hawa ndio wanapoteza watu hao.
Mshindwe.
No kumwe wabuni kuyandemo. Kana mambo mene. Watena hao Kristo wajue ukweli bana. Toa ndugu, toa dada, ulicho nacho wewe. Bwana anakuona hata mfukoni mwako. Toa noti, wacha siliva mapasa mwekana maondo menuma. Ando muone wale mshindwe. Sasa huyu ibilisi anaishi wapi mwalimu wangu?
Ndio.
2:11 Ufunuo.
Nishafika.
Sasa Asina ashatuboa tufanyie sasa.
2:11.
Twende.
Yeye asikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa.
Yeye aliye na sikio Hii ripoti inakuja kwa makanisa, ndio.
Yeye ashindaye atapatikana na madhara ya mauti ya pili.
Asante.
Na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo,
Hii ripoti ya makanisa iliyo Pergamo, fanya nini?
Haya ndiyo anenayo
Shetani. Kanisani ndio kuna kiti cha ibilisi mkubwa. Ukitaka kiti cha rais wa Kenya, State House. Kiti cha bwana mkubwa, boss, kanisani. Na kila chuma mwenda mulunja. Mulunja azime na yeye naomba. Huyu pasta akasema mbatize imamu awe sijui Mkristo, wewe mshindwe. 2:4-2 kitabu cha Yohana. Yesu mwenyewe hiyo kazi ya kufanya.
Kitabu cha Yohana.
2:4-2.
4:2.
Nasemaje?
Inasema, lakini Yesu mwenyewe, hakubatiza.
lakini Yesu mwenyewe Nani akupatie idhini ya kumbatiza imamu wetu? Ushindwe katika jina langu wewe.
Ribasaika, mashando robokunte ribasaika.
Asante sana. Amekuja lakini hajajibu swali. Kuna mwingine? Waislamu sasa ndio watauliza swali. Waislamu ndio sasa watauliza swali. Asante sana. Nafikiri mnaendelea tu kusikiza tu maneno maneno tu. Mbivu na mbichi hapa na pale. Mwalimu, karibu sana. Karibu sana.
Haya, muda wangu unaanza sasa. 10:17 Luka. Twende fasta fasta baba.
Haya, kitabu ni cha Luka.
Muda mchache.
10
10:17.
10:17 ninasema, Ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha wakisema,
Ndio. Ndipo wale wanafunzi 70 wa Bwana Yesu walirudi kwa furaha sana wakisema, Bwana Yesu,
Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako.
Hata mapepo wanatutii kwa jina la nani?
La Yesu.
Kumbe wanafunzi 70 walienda kuhubiria mapepo, mapepo wakakubali maneno ya Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Na wakaokoka.
Wakaokoka.
Wakakuwa dini gani?
Wakakuwa Wakristo.
Sasa mkuje na nyinyi mtuambie, wakifa wanakwenda mbinguni ama wanaenda motoni? Mtu akimwamini Yesu kama huyo pepo anaenda motoni ama anaenda mbinguni?
Hapo sasa.
Bado dakika zangu zipo baba. Umeona, eh?
Naam.
Hapa mada ilikuwa tu wazi. Watu wamekuja kufundisha vitu ambavyo pengine hawajaielewa vizuri au wanafanya makusudi. Kwa nini nasema ni makusudi? Kwa sababu usisome kitu kwa namna unavyoitaka wewe. Soma kwa vile ilivyo. Kwa nini sisi Waislamu tunasoma direct? Kasina. Soma direct, hutaumia na nywele itamea inshallah. Hizi ni vitu tu za kusaidiana saidiana hapa, unaona, eh? Mada iko hapa leo, kati ya Waislamu na Wakristo, majini wako upande gani? Mwalimu wangu amefundisha vizuri. Mungu ameumba majini, wana akili, wana macho, wanatembea, wanakula, wana kila kitu, sio hayawani, sio wanyama. Naam. Ndio maana wao na sisi tukapatiwa kitu inaitwa free will. Mungu anatuambia ndio hii ujumbe, kubalini. Ukikubali unaenda peponi, ukikataa unaenda motoni. Iko wazi kabisa, 19:37, kwa sababu ya kumaliza muda wangu tu. Twende vitu baba.
19.
37 Matendo. Fanya haraka, alafu
Matendo ya Mitume 19.
37.
37 nishafika.
Sikilizeni swali haraka. Ehe.
Inasema, Inasema 37, kwa maana, mmewaleta watu hawa wasioiba vitu vya hekalu, wala kumtukana Mungu mke wetu.
Ndio. Kwa maana Safi. Ndio. Kumbe kuna watu wanamtukana Mungu kuwa ni mke 3:14.
Mke wetu.
Twende vitu, sikiliza andiko hiyo, usiende kujifanya hujasikia.
Hapo hapo.
Kuna watu Biblia inatuambia, wanaambia, wanasema kwamba Mungu ni mke wao. Biblia, Mungu anasemaje? 3:14, nauliza swali.
Bali nyinyi,
Hiyo tu, nauliza tu swali.
Bali nyinyi.
Naomba niulize. Hiyo swali tu inamaliza.
Muda umeisha, muda umeisha.
Haya.
Asante.